Tumekuja hapa katika KPL Kilombero Plantation Limited. Tulikuja na kazi yetu moja kufanya tracing ya cable underground na mashamba ni marefu kidogo, lakini wakati tuna conduct zoezi letu kuna changamoto zilikuwa zinatujia ambazo tulishindwa kuzinoti direct kulingana na ruti ndefu, uchovu wa kazi, lakini leo tumeamua tufanye demonstration. Huwa mara zote engineer, mtu yote technical lazima anapoona jambo linaenda tofauti, anapaswa kwanza arudi darasani afanye experiment kisha arudi kwenye kuconduct research yake. Kwa hiyo kama hapa naweza kuona mfano wangu na hii receiver yangu, transmitter yetu hiyo tume connect. Unaweza kuona percentage ya transmitter yetu ni 00, lakini tukiingiza kwenye cable percentage ya transmitter yetu inakuwa 99.9 kwa mita 0.04. Unaweza ukaona hapa direct cable yetu karibu. Sasa tunataka tutembee, tunatembea tuangalie sehemu ile yenye fault direct itatuonyesha sehemu gani. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia fault tutaipata maeneo gani ili tuweze kujua zoezi letu linafanikiwa vipi. Unaweza kuona hapo mbele yetu hapo tume create partial fault. Lakini unaweza ukarudi hapo tukaangalia tuna ile ile 99.9 maximum percentage na shift kidogo kidogo, mnaweza mkaona sehemu ambayo tulio create partial fault partial automatic zinashuka hizo percentage, kwamba inaonekana hiyo sehemu. Kwa hiyo nikitembea kidogo hapo unaona automatic huku zinapotea. Kadri inavyozidi kwenda mbele percentage zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Kwa mpaka sasa hivi tunaweza kuona tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, hasa kwa kuingia kwenye hili jaribio limetuonyesha physically zoezi letu tunapoenda kuconduct kwenye shamba. Unaweza kuona mashamba makubwa kama haya, hauwezi ukaenda ukatembea kama hujafanya experiment kama hivi, lakini tunashukuru mpaka saa hizi tumeona mafanikio. Sasa tunaenda kuconduct moja kwa moja kupitia shambani kwa zoezi letu kama tulivyofanya. Asanteni, karibuni sana. Team Skills Together We Can.